Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii na ambapo tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, Krismasi ya baraka, Merry Christmas. Mi naitwa Benson Mwanza na karibu katika ujumbe mfupi na ambao utazungumzia kuhusiana na Yesu Kristo, maana ni siku yake, ni siku na ambao tunakumbuka. Si eti kwa sasa ndio wanazaliwa, la hasha, tunakumbuka tu, na ni muhimu zaidi kila wakati tunapokumbuka, nasi pia tumruhusu Yesu Kristo katika maisha yetu. Na ninasoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya kwanza mstari wa 22 na 23, inasema hivi: haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hili ni jina na ambalo nimelipenda zaidi, na ni jina na ambalo liko na ufunuo kwetu sisi wa Kristo. Yaani huyu mwana ataitwa Immanueli, Mungu pamoja nasi, kumaanisha ni Mungu sasa ameshuka kutoka juu mbinguni akakuja akakaa na sisi, akatembea na sisi. Na ndio maana Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani kama mwanadamu, akachukua wanadamu na akatembea nasi. Na Biblia inatuambia kwamba yule mtoto Yesu alikuwa akiwa na kibali mbele zake Mwenyezi Mungu na pia mbele za wanadamu, na ndio maana ni Mungu pamoja nasi. Tunaposherehekea Krismasi, si siku ambayo tunastahili kuwa tunajitumbuiza, sio siku ambayo tunastahili kuwa ndio ya kupumzika, la hasha, lakini tunastahili kuyaangalia maisha yetu upya naye huyu Yesu Kristo. Je, huyu Immanueli, Mungu pamoja nasi, yu pamoja nasi? Na huyu Yesu Kristo anazaliwa katika maisha yako unapomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na kisha pale anaanza kuwa Mungu pamoja nasi. Lile jina Immanueli linakuwa na maana katika maisha yako, maana unapomkubali katika maisha ya kwako, anatembea na wewe, anakuonyesha njia. Maana Biblia inatuambia kwamba tunaomkubali huyu Yesu Kristo tumefanyika viumbe vipya, tazama ya kale yamepita. Kwa hivyo anapokuwa ndani yetu, yote tunayoyatenda tunayatenda kupitia huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, ili jina Immanueli, huyu Yesu Kristo, na ambalo ni jina tulilopewa juu ya majina yote, pale nabii Isaya akawa anazungumza alipokuwa anatabiri, na umeona pale katika Mathayo tumeona kwamba ilikuwa ili litimie ili neno lake Isaya, na ambapo aliweza kutabiri. Unapoangalia pale kwenye Isaya sura ni ya 7 mstari ule wa 14, Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14 anasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Immanueli, Mungu pamoja nasi. Na ninapenda zaidi Musa. Musa alikuwa anazungumza na Mungu na akamwambia kwamba hatutaenda popote pale pasipo na uwepo wako kuwepo. Angalia uwepo wake Mwenyezi Mungu kuwa nao, ni Mungu kuwa pamoja nao, ni Mungu kutembea pamoja nao. Na pale lile jina Immanueli inaonekana kuwa na maana pale, maana ni Mungu pamoja nasi. Na unaona pia unapoangalia kile kitabu pale kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9, ama kabla tuende Isaya, tuangalie Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Inasema hivi pale katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie tu kwa haraka haraka kwenye kitabu cha Kutoka sura ni ya 33 ule mstari wa 14 inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Immanueli, Mungu pamoja nasi. Uso wangu utakwenda na mimi, nami nitakupa raha. Kumaanisha Mungu pamoja nasi alikuja kutupa amani, alikuja kutupa raha. Hakuja na ili tuendelee kuteseka. Ni rahisi kwako tu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na pale uwepo wake unapokuwa ndani yako, huyu Mungu anapotembea na wewe, atakupa raha, atakupa amani, atakupa vyote na ambavyo umevikosa. Ninapomalizia, angalia kwenye Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9 pale mstari ule wa 6. Angalia pale kuna mambo anayazungumza. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, naye uweza wa kifalme utakuwa mbegani Mwake. Uweza wa kifalme utakuwa mbegani mwake. Na ndiyo maana Mungu anasema nitakwenda na wewe, uwepo wangu utakwenda na wewe na nitakupa raha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Ni wewe kumkubali huyu Mungu, na ukishamkubali huyu Yesu Kristo, huyu mwana na ambaye amezaliwa, ukimkubali awe katika maisha yako, ukimkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi utapata raha, maana kila wakati atakuwa pamoja na wewe. Basi wewe utakuwa na raha na utakuwa na amani, maana yeye ni mfalme wa amani. Tunaposoma Isaya 9 mstari wa 6 kuteremka, anasema maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mbegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Pamoja Nasi. Immanueli ni mshauri wa ajabu. Kwa hivyo utapata ya kwamba maisha yako yanakuwa sawa, maana atakushauri katika yote, na maana anapokuwa ndani yetu, nasi tunaanza kufanana na yeye, nasi tunakuwa yeye, kwa sababu anaishi ndani yetu. Tunakuwa mtu ambaye anatoa ushauri wa ajabu. Yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, kumaanisha hakuna lolote lile litakalotushinda, maana huyu Yesu Kristo amezaliwa katika maisha yetu. Angalia pia anasema Baba wa milele anakuwa na wewe siku zote. Angalia pia anasema ya kwamba na Mungu mwenye mfalme wa amani. Amani unayoitafuta ipo ndani ya Yesu Kristo, ni wewe kumpokea huyu Immanueli, Mungu pamoja nasi. Jina kuu tulilopewa ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye njia ya kwenda kwa Baba, yaani ndiye kila kitu. Kwa hivyo pasipo na yeye hakuna chochote utakachokipata, maana unapokuwa na yeye basi unakuwa na amani, maana ni mfalme wa amani. Basi unakuwa na ushauri ulio wa ajabu, watu watakushangaa. Kwa sababu gani? Ni mshauri wa ajabu, yaani ufalme ubegani mwake. Wewe utaishi, kwa maana Biblia inatuambia kwamba sisi ni kizazi kiteule, kizazi cha kifalme, kizazi kilichoteuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mungu pamoja nasi, Immanueli, tumempokea na anaishi pamoja nasi. Ili jina Immanueli linakuwa na maana katika maisha yetu. Angalia inapomalizia, maongezi ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Kwa hivyo haustahili kukosa amani. Immanueli, Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi, ndiye tunayekumbuka kuzaliwa kwake. Sumruhusu katika maisha ya kwako. Umeona hiyo mistari tumeisoma, na kwamba yeye ni mfalme wa amani, Mungu pamoja nasi. Anapozaliwa katika maisha yetu, anarahisisha maisha yetu. Tunatembea katika maisha ambayo ni ya kumpendeza huyu Mwenyezi Mungu. Uko pale unanitazama, ungependa huyu Yesu Kristo azaliwe maishani mwako, azaliwe moyoni mwako. Na tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu ni rahisi mno. Biblia inasema utakapoamini ndani ya moyo wako na kukiri na kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na ili akupe wokovu, basi huu wokovu unaweza upokea. Utaupokea kwa kuamini ndani ya moyo wako na kukiri na kinywa chako. Ni rahisi mno. Sema haya maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, unipe wokovu, na huo wokovu ninaupokea siku ya leo. Na hata unapozaliwa, tunapokumbuka kuzaliwa kwako, pia ninaruhusu uzaliwe katika maisha yangu. Yesu Kristo, ninatangaza kwamba nimeokoka, nipokee na kupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, nakupokea, nipokee. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Asante Baba kwa neno lako siku ya leo. Umetukumbusha kuhusiana na Immanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu na ambaye hatatuacha. Ukatukumbusha kuhusiana na Musa, ukatukumbusha kuhusiana na wana wa Israeli, ukawaambia kwamba uwepo wangu utaenenda na nyinyi na amani, na nitawapa raha kwa sababu u pamoja nasi. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Pia ukamwambia Musa, akakwambia hatutaenda popote pasipokuwa na uwepo wako, yaani wewe Mungu kuwa pamoja nasi, jina Immanueli. Na wewe unatuambia kwamba wewe ni mfalme, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, ufalme umbegani mwako. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme wetu. Baba, tuwezeshe kutembea na wewe. Yesu Kristo, tuwezeshe kutembea na wewe. Huyu amekupokea siku ya leo, mfalme muongoze na umsaidie katika hii safari. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, Amen. Asanti sana mtazamaji, na hata kwa kutazama haya mahubiri. Mwenyezi Mungu na akubariki. Merry Christmas and Happy New Year. Naitwa Benson Mwanza. Pia nawe nipe zawadi, ingia pale kwenye YouTube, subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu, ndio zawadi kubwa unaweza nipa, maana ya mahubiri yatawafikia wengi. Kwa heri kwa siku ya leo na Mungu akubariki.